Ambao walidondoka kwenye ligi. Mbali na hayo ni kwamba kamati ya Olimpiki maalum kwa ushirikiano na asasi za usalama zimewahimiza vijana wa kitaifa kuhakikisha kwamba wanaweka usalama wakati wa uchaguzi mkuu ujao. Hata hivyo, kamati hiyo ya Olimpiki spesheli iliwasha mwenge hapo jana ili kuanzisha safari ya kutembea kaunti 47 nchini Kenya kuhakikisha kwamba wanahimiza vijana, wachezaji pamoja na wachezaji walio na changamoto za maumbile kuhakikisha kwamba wanaweka amani, kuwasaidia ama kusaidia serikali kuendelea na mustakabali wa taifa ukiwa salama.
Using sport today for what we are doing is going to go beyond, way, way, way far than if we used anything else. And the previous speakers already said that, and we've all witnessed that.
As a result of your taxes, Imel, that is why we are able to buy tear gas, using millions of shillings in order to bring the country to peace. Hii ni pesa yako na tuko tayari kuitumia, lakini msitupalie kazi mingi ya kushinda tukikimbizana kwa barabara. Mostly nyinyi ndio mtaumia. Wacha tuweke hii tear gas ya kutumia wakati ingine, tumenunua mingi.
We as NCIC promise that this partnership will continue to respect and also to call on other local and international well-wishers who are here and who are not here, and particularly the UN so well represented here, that let us make 2022 elections a violence-free election.
Vijana mnaonywa sana. Naibu Inspekta Jenerali wa Polisi Bwana Mbugu anasema kwamba serikali imenunua tear gas za kutosha. Kwa hivyo sikubali serikali itumie tear gas kwako. Fanya jambo la maana, jihusishe na vitu vya maana vitakusaidia katika maisha. Tuangazie mchezo wa tenisi ambapo kocha wa timu ya taifa Rosemary Owino amesema kwamba kuna haja ya michuano.